Kusikiliza Kasiki la Habari. Hili ni Kasiki la Habari.
Sawa, bado ni Kasiki la Habari. Taarifa ya mwisho kabisa siku ya leo ni mwalimu wa shule ya msingi Global International School iliyopo mtaa wa vijana wilaya ya Kinondoni, Bwana Daniel Chacha Magere mwenye miaka 26 amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni kwa tuhuma za kuwabaka, kuwalawiti na kuwashambulia kwa aibu baadhi ya wanafunzi wake anaowafundisha. Sasa mwalimu huyo amepandishwa kizimbani na akikabiliwa na mashtaka 6 ya ubakaji kwa watoto watatu wenye umri tofauti ikiwemo 7 ambayo amesomewa kwa mahakimu wawili tofauti. Sasa mwendesha mashtaka wa wakili wa serikali Bihel Dakato alidai kuwa mbele ya hakimu mkazi Bwana Franco Kiswaga kuwa mtuhumiwa huyu kwa nyakati tofauti mwezi Januari na mwezi Mei mwaka huu 2022 shuleni kwake aliwabaka na kuwalawiti wanafunzi wake wa kike, majina yamehifadhiwa kinyume na sheria. Aidha, mwendesha mashtaka wakili wa serikali Bwana Dis Makala amedai mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Bwana Aaron Liamuya kuwa mtuhumiwa akiwa kazini kwake alimlazimisha mwanafunzi wake wa kike kumnyonya sehemu za siri kwa lengo la kujiridhisha kingono. Lakini pia shtaka nyingine ni kumdhalilisha kingono mwanafunzi wake, ambapo mwendesha mashtaka Bwana Des Makalala amedai katika tarehe hizo mwalimu huyo mkazi wa Mwananyamala A akiwa shuleni kwake alivingiza vidole vya katika sehemu za siri za mwanafunzi wake wa kike, jina pia limehifadhiwa, lengo la kujiridhisha tena kingono. Kwa hivyo mtuhumiwa huyo amekana mashtaka yote ambayo yanamkabili na amepelekwa rumande baada ya upande wake kuweka kiapo cha kupinga dhamana, na upelelezi wa kesi hizo umekamilika na kesi imehairishwa hadi Juni 13. Ni mwalimu wa shule. Kama kweli atakutwa na hatia, basi nafikiri sheria itabidi ichukue mkondo wake, na kama ilivyoelezwa hii taarifa kwamba tayari ushahidi umeshakamilishwa. Kwa hivyo anasubiri tu siku ya hukumu ambayo itakuwa ni tarehe 13 ili basi hukumu yake iweze kusomwa vizuri. Sasa kwa kweli hizi taarifa zimekuwa zikisikitisha, taarifa za ulawiti, taarifa za ubakaji, taarifa za udhalilishaji wa kingono, kila siku zimekuwa zikijirudia siku hadi siku, na bado ufumbuzi haujapatikana mpaka leo. Kwa maana leo kesi hii, kesho kesi nyingine, leo kesi hii, kesho kesi nyingine. Kiukweli inasikitisha. Inasikitisha maana sawa. Hiyo ndio ilikuwa taarifa ya mwisho kwa siku ya leo kwenye hizi taarifa za kitaifa, na muda sio mrefu tunaenda kwenye taarifa za kimataifa. Kwa hivyo msikilizaji, tuma SMS yako kupitia 0774 80 58 08, 0774 80 58 08 ili uweze kutuambia kile ambacho umekisikia hapa, aidha kwa mchango, maoni ama ushauri pia, kwa sababu sisi bado tuko hapa mpaka pale baadaye. Sawa.